Wa Mufindi, la kwanza nawapa pongezi na kwa kweli shukrani kwa niaba ya serikali, kwa sababu tunaona wana msitu mkubwa sana ambao umepandwa na wananchi wenyewe na wana vijiji, na takwimu nilizozisikia hapa, msitu mkubwa zaidi uko mikononi mwa wananchi. Kwa hiyo wenzetu wa Mufindi wametangulia mbele sana. Sidhani kama nchi yetu hii maeneo mengine wamepiga hatua kubwa kama wananchi wa Mufindi. Kwa hiyo la kwanza kwa kweli ni kuwapongeza na kuwashukuru kwa kazi nzuri wanafanya, na pamoja na kazi ya kusaidia kulinda msitu wa serikali ulioko huku. Moto unapowaka huku wananchi wako pamoja na serikali bega kwa bega, na wanasaidia kutoa taarifa kuhakikisha kwamba tunalinda misitu yetu. Sasa sisi tutasaidiana bega kwa bega na wananchi wa Mufindi, na tulikuwa na mkuu wa wilaya hapa kuhakikisha kwamba misitu hii hasa wanayootesha wao na hii mingine inazidi kunyanyua uchumi wao. Kuna kauli mbiu nzuri sana, msitu ni biashara. Tunajua msitu ni hali ya hewa, tunajua msitu ni kilimo, tunajua msitu ni mvua, lakini tunataka tuone msitu kama biashara, ni chanzo kikubwa cha fedha. Kwa hiyo tukiwa na misitu ambayo tunaisimamia kwa namna endelevu, basi tutajaribu kuongeza mapato ya wananchi wa Mufindi zaidi na mapato ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba twende pamoja sasa kutekeleza kauli mbiu ya msitu ni biashara, ili kuongeza mapato ya wananchi wa Mufindi na kuongeza kipato cha taifa kupitia kwa msitu ambao tutaulinda na kuutunza, kuendesha kwa namna.